Wapendwa, karibuni tena siku ya leo, siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020 katika somo letu la muziki, katika mada inayosema nadharia ya muziki. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tena tumeweza kuamshwa leo mapema. Mungu ametujalia afya, ni zawadi tu, maana kuna wengine walilala jana na wamelala moja kwa moja hawakuamka tena. Sisi ni nani mpaka tustahili? Basi tunastahili kumsifu yeye na kumtegemea yeye na kumshukuru yeye katika uzima huu ambao Mungu ametupa. Kabla hatujaanza kipindi chetu, basi tufungue kwa maombi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, uliyejaa amani na upendo, tunakushukuru kwa asubuhi hii njema ambayo umetuamsha tukiwa wazima kila mmoja. Baba, tulilala kama wafu siku ya jana, lakini wewe umetuamsha leo tukiwa wenye afya njema. Tunajiweka mikononi mwako kwa siku ya leo, tunaomba utuongoze katika kila sehemu ambayo tutakayokwenda kwa mihangaiko yetu ya kila siku. Mungu, ukatusamehe pale ambapo tutakwenda kinyume na mapenzi yako au tumekwenda kinyume na mapenzi yako kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Baba, tunaomba usitupungukie hata katika somo hili la muziki ambalo tunaendelea kujifunza ili tuweze kukuimbia wewe kwa ufundi na ustadi, na hatimaye siku ile ya mwisho tuweze kuimba wimbo pamoja. Asante Baba, tunaomba haya machache katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Niwakaribishe wapendwa katika kipindi chetu kama kawaida. Nakumbuka wiki lililopita siku kama ya leo, siku ya Jumatatu, tulizungumzia kuhusu nadharia ya muziki. Tulianza kuzungumzia juu ya nadharia ya muziki. Tulijadili mambo machache kabla ya kujadili au kueleza dhana ya nadharia ya muziki, kwamba nadharia ya muziki ni nini. Kabla ya kuanza kujifunza juu ya nadharia ya muziki, tulizungumzia neno au dhana au fasiri ya neno nadharia kwa ujumla. Nadharia kwa ujumla, nadharia inaweza kawa nadharia ya uchumi, inaweza kawa nadharia ya afya, nadharia ya maendeleo, nadharia ya imani, nadharia mbalimbali. Tulijadili hilo tu neno nadharia. Nadharia ni kitu gani? Kitu cha pili tulichozungumzia, tulizungumzia juu ya nadharia ya muziki. Sasa tukasema nadharia ya muziki, tunapozungumzia nadharia ya muziki tunakuwa tunamaanisha nini? Tulijadili vizuri. Kwa ambao hamkuwepo, bahati mbaya, sasa siwezi kurudia tena, mnaweza mkawauliza wengine kwamba jamani, mlijadili nini kuhusiana na nadharia ya muziki. Kitu kingine tulichozungumza, tulizungumza juu ya fasiri ya neno muziki.
Tukazungumza kidogo juu ya mambo yanayofanya muziki. Ili uitwe muziki kuna mambo gani ambayo yanakuwepo? Utaratibu wa wiki iliyopita nilikuwa nimetoa vitabu viwili. Kitabu kimoja cha Kiingereza kilichoandikwa na Ndumbaro na kitabu kingine cha kitabu kimoja cha Kiswahili kimeandikwa na Ndumbaro na kitabu kingine cha Kiingereza kimeandikwa na Wizara ya Elimu ambacho ni kidato cha kwanza nafikiri. Kitabu cha sekondari kidato cha kwanza. Nikasema tusome hapa. Watu tusome, halafu baada ya kusoma tujadiliane kama kuna mambo pale ambayo kidogo ni magumu au hatuyaelewi, basi tuweke ndani halafu watu wajadili. Lakini nikagundua kwamba watu hawakusoma, kama wamesoma ni wachache sana, na wala si kwamba nalaumu kwamba kwa nini watu hawakusoma. Nimejifunza kwamba ni mazingira tuliyopo, tupo mazingira ya mihangaiko, kitu cha kwanza. Lakini cha pili, hata teknolojia zetu hazijawa nzuri sana kama wenzetu. Yaani ukizungumzia masuala ya network, kuna wengine zile document hazifunguki, ziko kwenye PDF hazifunguki sababu ya network nzito na nini. Lakini pia ilikuwa ni ngumu sana kwangu kwa sababu mimi ndio nilifungua hili dimba la kujifunza muziki kwa kutumia media au kutumia mtandao. Kwa hiyo kwa sababu nilianza, unajua unapoanza siku zote inakuwa ni ngumu sana kwa sababu hujui. Lakini kwa kadri tulivyoendelea, siku za vipindi vilivyoendelea, basi wenzangu waliendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu walikuwa wana kwa kuangalia kwamba mwenzetu alianzaje na nini, wakawa wanaboresha wanaboresha zaidi. Na mimi sasa hili ni wiki la pili, kwa kweli nimejifunza mengi kutoka kwa wenzangu, na nadhani nami nitaendelea kuboresha kuboresha na wenzangu wataendelea kuboresha. Naamini kwa watu wale ambao wanapenda kujifunza hiki kitu watafaidika sana, watafaidika sana. Sasa moja kwa moja tuende kwenye mada yetu. Labda niseme hivi, katika utaratibu wa leo tutakwendaje? Leo kwa sababu nimeona watu hawasomi vitabu na ni ngumu, tutakwenda kwa utaratibu wa muhadhara. Nitatoa muhadhara au Waingereza wanasema lecture, halafu baada ya hapo tutajadiliana juu ya ule muhadhara. Tutakuwa tunajadili mambo mbalimbali ambayo yako kwenye ule muhadhara, tunachangia. Mimi nitaongoza tu kwa muhadhara, alafu sisi tutafanya nini? Tutachangia kwa yale ambayo nitakuwa nimeyazungumza. Sasa kutakuwa na sehemu mbili. Kama hivi nitarekodi, halafu nitatuma hiyo klipu ya audio, halafu mtu utasikiliza. Ukishasikiliza utakuwa unachangia pale chini. Lakini pia huu mhadhara utapatikana kwenye akaunti yangu ya YouTube. Ukienda kule YouTube ukaandika Robert Lutangilo Ndendya, basi utaona huo mhadhara na utakuwa kabisa uko kwenye clip ya picha, katika form au mfumo wa picha. Kwa hiyo karibuni sana, utakapopata muda utakuwa unaangalia kule. Sasa nisipoteze muda, twende moja kwa moja kwenye kipindi chetu cha leo, somo letu la leo. Leo nataka nizungumzie kuhusiana na mambo, kama nitazungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza nitazungumzia kuhusu faida na matumizi ya muziki. Faida na matumizi ya muziki.
Jambo la pili kidogo leo nitaingia kwa undani kuzungumzia mambo yanayofanya muziki. Mambo yanayofanya muziki ili itwe muziki. Tulizungumzia kidogo siku ile, lakini leo nataka niingie kwa undani kidogo, lakini pia tutaingia na wengine kwa undani zaidi. Labda pengine kabla sijaendelea tukumbushane kidogo juu ya fasiri ya neno muziki. Juu ya fasiri neno muziki. Tatumia tu leo fasiri mbili tu. Tatumia fasiri ya mheshimiwa huyu Ndumbaro. Halafu pia na yenyewe tutaijadili. Je, imejitosheleza au kama haijitoshelezi tuongeze. Tutakuwa tunaongeza. Ndumbaro mwaka 1988 aliandika kitabu chake kinachosema Jifunze, Jifunze, Jifunze Muziki. Jifunze Muziki. Yeye anasema hivi, anasema muziki ni sauti linganifu ambayo ni matokeo ya mtikisiko wa kitu. Muziki ni sauti ambayo ni matokeo wa mtikisiko wa nini? Wa kitu. Na akasema mtikisiko wa mawimbi ya sauti husukuma hewa na kufika sikioni kwa mwanadamu. Kwa kawaida mawimbi ya sauti husafiri kwa mwendo wa mita 330 kwa sekunde. Mita 100 ni urefu wa upande mmoja wa uwanja. Ukizunguka ule uwanja ule wote, uwanja wa mpira ule, kwa viwanja vyetu vya mpira ni mita 400 na mita 400. Kwa hiyo mita 330 maana yake inakaribia kufika kuzunguka uwanja wote, lakini zinabakia mita kama 70 hivi. Sasa mawimbi yale ya sauti yanasafiri kwa nukta moja, yani inavyogonga ile sekunde moja ti ti, hiyo sekunde moja ti, huo mwanga umeshazunguka uwanja karibu mzima, umebakiza mita 70. Kwa hiyo anasema muziki ni sauti linganifu ambayo ni matokeo ya mtikisiko wa kitu. Huyu ni Ndumbaro. Mtu mwingine, msomi mwingine wa muziki huyu wa Kitanzania, huyu ni wa siku nyingi sana, ni mzee huyu anaitwa J.L. Murray katika kitabu chake kinachoitwa Mafunzo ya Muziki Moja. Mafunzo ya Muziki Moja. Ukikipata kitabu hiki, ni kitabu cha siku nyingi, lakini kinasaidia pia. Kinaweza kikakusaidia kusoma huku ukapata kidogo uelewa wa nadharia ya muziki. Yeye anasema hivi, maana ya neno muziki. Anasema tunaposema muziki kama kamusi inavyoeleza ni sauti za wimbo, kinanda, ngoma na yote yanayohusiana na uimbaji. Kwa kifupi, maana hiyo ya kamusi yafaa, lakini bado haitoshi, kwani yahusu pia unavyoandikwa na mengineyo. Kwa hiyo twaweza kusema ni sayansi ihusuyo utamaduni na ustadi wa kuunganisha sauti, sound ama milio, pitch ya watu au vyombo mbalimbali, timba, na kutokea sauti tamu yenye mvuto katika fikra na maono katika mtindo wa mdundo, rhythm, ghani, melody na ulinganifu wa sauti au mwafaka, harmony na mwendo. Hizo ndizo fasiri za muziki kwa mujibu wa wazee hawa waliotutangulia. Sasa na wewe utakuwa unasoma vitabu vingine pia, halafu utakuwa unakuja unatoa fasiri ya kwako au definition ya kwako. Kalikuwa ka utangulizi tu kujua fasiri ya neno nini muziki au definition ya neno muziki. Baada ya hapo sasa tuzungumzie faida. Tuzungumzie faida au matumizi ya muziki. Faida za muziki. Kuna faida nyingi ambazo wewe unazijua za muziki, lakini pengine mimi hapa leo niongezee tu faida chache za muziki. Na zipo humu kwenye vitabu hivi. Ndumbaro anasema hivi, matumizi ya muziki katika maisha ya mwanadamu. Kwanza anasema hivi yeye, muziki ni lugha ambayo inatumika na mataifa mbalimbali toka zamani za kale katika kueleza matokeo mbalimbali katika maisha ya mwanadamu. Muziki unatumika katika kueleza mambo fulani kama vile harusi, jando, kufurahisha, uvunaji bora wa mazao, kuzaliwa mtoto, kufaulu mtihani, kupandishwa cheo kazini, kufanikiwa katika malengo fulani yaliyotarajiwa kufanyika katika maisha. Kwa mujibu wa Ndumbaro, matumizi ya muziki. Lakini mimi nimeweza kuyaweka matumizi ya muziki kwa kuyagawa katika makundi ili iwe rahisi katika kufanya nini, kuyaeleza. Kwanza, faida ya kwanza nimesema kiimani. Kwa kweli katika kundi letu hili kinachotuunganisha sisi kwa nchi nzima ni swala la imani, kwamba wote ni waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa hiyo sisi wote tuna imani moja, na kupitia hiyo imani wote tunaunganishwa na taratibu za ibada ambazo taratibu zetu za ibada zinaongozwa na liturujia na kwaya na mahubiri. Sasa bila shaka kila mwalimu hapa anafahamu kwa nini tuimbe, kwa nini tusifu, kwa nini tuabudu. Sasa muziki unatumika sana katika suala la imani pia, kwamba sisi ni Wakristo, tunamwamini Yesu Kristo, tunamtangaza Yesu Kristo. Muziki unatumika katika kueneza imani ya Kikristo. Tumia kitabu chetu, tunatumia kitabu chetu cha Tumwabudu Mungu ambacho kina nyimbo mbalimbali ambazo zile nyimbo ziko katika majira mbalimbali. Kwa hiyo ili watu waweze kupata ule ujumbe, tunatumia muziki. Wazungu walipoleta walituletea huu muziki. Tulikuwa na muziki wa kwetu, Na tulikuwa na utamaduni wa kwetu, tulikuwa na ibada za kwetu, lakini wakaja na neno hili muziki. Sijui, sielewi kama Afrika kabla ya kuja kwa wazungu tulikuwa na neno hili muziki. Bila shaka ilikuwa halipo, na pengine mratibu wa mafunzo kwenye hili group letu baadaye atuwekea utaratibu, mtu mmoja atakuja atufundishe au atuwezeshe na mada inayohusiana na historia ya muziki. Naona historia ya muziki ni pana, maana hata tulipokuwa tukiendelea kujadili humu tulikuwa tunachanganya wakati mwingine na historia ya muziki na nini. Sasa nadhani kuna mtu maalum atakuja aeleze historia ya muziki. Muziki ulianzaje na ulianzia wapi? Ni mada hiyo. Kaa vizuri, kaa mkao wa kula, utakuja kuipata. Kwa hiyo kwenye swala la imani tunatumia muziki kueneza imani yetu ya Kikristo, kuitangaza imani yetu ya Kikristo, tunatumia muziki. Hilo bila shaka kila mtu anakubali. Tunasema faith and spiritual. Ukisoma kwa Mali anaeleza namna ambavyo muziki unatumika katika swala la imani. Soma ukurasa wa 9, anasema muziki katika dini. Muziki katika dini, anasema kama tulivyokwisha ona juu ya muziki katika maisha yetu, kila kabila au taifa huwa na muziki au nyimbo zake za kikwao zinazoonyesha huzuni au furaha, dharau, zomeo, pongezi na kadhalika. Ndivyo pia ulivyo na maana na makusudi tofauti tofauti katika dini mbalimbali. Kuimba kwa Wakristo na kwa Waislamu huwa ni sehemu muhimu ya ibada zao. Huimba na kutoa sauti za kupendeza zenye mafundisho, mahubiri ya neno la Mungu, maombi, shukrani, kusifu na kumsujudu Mungu, kuungama dhambi, kuonya na kuonyesha wema na upendo wa Mungu kwao au kwa wengine na kadhalika. Nyimbo za dini zote hufanya watu wa dini mbalimbali kushirikiana na kuondoa ubaguzi. Na kuondoa nini? Ubaguzi. Kundi lingine au matumizi mengine ya muziki ni swala la makuzi ya binadamu au makuzi ya mtoto au makuzi ya mtoto au makuzi ya binadamu kwa ujumla, kuanzia miaka 0 na mpaka anapofika kuwa mtu mzima. Sasa tutaongelea ule muda wa makuzi ule ambao huwa kuna, tunasema kwenye saikolojia kuna futures au kuna vitu ambavyo vinaonekana wazi wazi kwamba ni mabadiliko, mtoto amebadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna ya wazi wazi kabisa mabadiliko yanaonekana. Sasa muziki unafanya kazi kubwa katika kufacilitate au katika kumwezesha mtoto kukua katika nyanja zifuatazo. Kwa Kiingereza wanaita domains, lakini kwa Kiswahili wanaita nyanja. Kwanza, muziki una faida au unatumika kumwezesha mtoto katika makuzi ya kimwili. Tunaposema makuzi ya kimwili, yani physical development, tunamaanisha kuongezeka kwa viungo mbalimbali vya mwili. Kwa mfano, mtoto kichwa kinakuwa kikubwa, unaona kichwa kilikuwa kadogo na kuja kimekuwa kikubwa. Vidole vilikuwa vifupi, unaona vinaanza Kuongezeka, yaani kama unarudi ukipima baada ya muda fulani unakuta imeongezeka. Miguu pia hivyo hivyo inakomaa. Huko ndo kukua kimwili au physical development. Sasa unatusaidiaje? Zamani kule kijijini mimi nilikuwa sielewi. Unaona wamemchukua mtoto anayeanza kusimama, amesimama, amekwenda amefika stage ya kusimama. Sasa wanataka atembee, wanamwimbia kawimbo teti mwana teti mwana teti mwana teti mwana, yani teti, yani atembee te, basi unaona anaweka hatua moja ti, ya pili ti. Kakishaanza kwa kawimbo anaelewa kwamba anatakiwa kufanya nini, kufanya nini, kutembea, kutembea. Basi anaimbiwa viwimbo fulani hivi, vile viwimbo vinamsaidia mtoto katika makuzi. Si hivyo tu, katika ukuaji wa mwili mtoto pia anacheza, kuna nyimbo anacheza kwa step na nini, viungo vyake vinakomaa. Na mambo mengi mengi unafahamu wewe ambayo muziki unachangia katika ukuzi wa mtoto kimwili. Anakuwa physically fit, hata mwili wake unakuwa na afya bora. Katika nyanja nyingine, ukiacha hiyo ya kimwili, nyanja nyingine kiakili au wanaita cognitive development. Kwenye nyanja ya kiakili muziki unamkuza mtoto kwa kuimba. Anaimba vitu mbalimbali ambavyo vipo kwenye mazingira, anasikia sauti mbalimbali na anaweza kuzitofautisha hizo sauti, kwamba hii ni sauti ya kinanda, hii ni sauti ya ngoma, hii ni sauti ya, anaweza kutofautisha sauti ya kitu kimoja na sauti ya kitu kingine. Ni kukua kiakili, yani kule kutofautisha tu na kwenye kule ni hatua amekua. Alafu anaweza akatumia nyimbo katika kujifunza pia. Hii nyanja ya kukua kiakili imejikita zaidi kwenye elimu, kwamba tunatumia muziki katika kufundisha, tunatumia muziki katika kufundisha. Kwa mfano, kila mmoja hapa aliimba zile nyimbo shuleni, za kokolikoko kokolikoko, jogoo anawika amkeni kokolikoko, kokolikoko kokolikoko, jogoo awika, jogoo anawika amkeni kokolikoko. Aliimba hizo nyimbo. Kwa hiyo mtoto anajifunza, kokolikoko ni nini? Ni kuku, ni jogoo. Lakini tulikaimba nyimbo nyingine za kumfundisha mtoto namna ya kuwa na heshima kwa wazazi. Anasema hivi, tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi, shikamo baba, shikamo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Mtoto mwema huamka, mtoto mwema huamkia watu barabarani, watu barabarani, akisema shikamo, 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 hiyo ndiyo tabia njema. Alo, alo, nimekuelewa. Kwa hiyo tunautumia muziki katika kufanya nini? Katika kufundishia. Au mambo mengi shuleni tunafundishwa, mambo mengi shuleni tunafundishwa, kusoma shuleni, kuandika shuleni tunafundishwa.
Ni nyimbo kama hivi. Pata kitabu kama hiki, utafurahia, utafurahia, utafurahia sana. Utafurahia sana. Kwa hiyo tunautumia muziki katika kufundishia mada mbalimbali, nyimbo mbalimbali ulizojifunza wewe ukiwa mtoto, leo unazikumbuka. Kwa hiyo muziki una kazi kubwa sana katika ujifunzaji. Nyanja nyingine ni nyanja ya kihisia. Mtoto anakuwa kihisia, muziki unamsaidia kukua. Namna gani? Kwa sisi Waluteri kuna nyimbo ambazo ukiimba, nilipokuwa mdogo nilikuwa nazisikia nyimbo zikiimbwa, zile nyimbo zikiimbwa ibadani, kuna nyimbo za kawaida zinaimbwa, lakini zile nyimbo nyingine zikiimbwa tayari nishajifunza kitu, kwamba ukiona wimbo wa hivi unaimbwa unajua ni kuna shida. Kwa mfano, utasikia kuna nyimbo zinaitwa Ninataka Kuingia Mjini kwa Mungu. Ukisikia wimbo au atashuka na mawingu aliye wambwa mtini na watakatifu wake yosa yotarara alipata alipata alipa. Ukisikia wimbo kama huu ujue kwamba kuna msiba, ujue kwamba kuna msiba. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini kwamba hapana, huu wimbo ni nini? Ni wimbo wa msiba. Kwa hiyo ni kwa muziki tu, ukiimbwa tu mtoto anajifunza kwamba wakati anapokuwa na ule umri, anafika umri fulani, basi anajifunza kupitia muziki kwamba kihisia, wimbo bwana ni wa muziki, ni wa msiba huu. Huu wimbo ni wimbo wa harusi. Sikia, anamelemeta utaona mtoto yani anacheza tu, anacheza bibi harusi anamelemeta, tayari ameshajifunza, ameshajua kwamba huo ni wimbo wa nini, wa furaha, wa sherehe. Kwa hiyo huko ni kukua. Kwa nini kukua? Kukua kihisia, hisi. Na muziki pia unachangia katika makuzi kijamii au tunaita social domain. Tunaposema social domain tunamaanisha kijamii. Ni namna gani? Hii bwana unawafanya watoto kukaa pamoja, wanapoimba kwaya, wanacheza, basi wanatengeneza urafiki, urafiki mbalimbali, urafiki wa jirani na jirani, kijiji na kijiji, mkoa na mkoa, hatimaye hata nchi nzima. Kwa hiyo nawafanya watoto kukua kijamii. Lakini kijamii pia kuna mambo mengi ambayo kwa kupitia muziki jamii inajifunza, watoto wale wanajifunza. Hata wanapokuwa wanapiga vyombo pia, ngoma wengine, filimbi wengine, wanapata ule moyo wa ushirikiano, wanakuwa kiushirikiano, kufanya kazi kwa pamoja, kwamba okay, kwaya master au conductor anasimama pale mbele, anaanza kuwaongoza 1 2 3, ile anapowaongoza wanafanya kazi kijamii, yani kijamii, kisosho, kipamoja zaidi, wanamtii kiongozi kwa pamoja. Hizo ni nyanja za makuzi ya mtoto.
Namna ambavyo muziki unaweza ukatumika. Sasa nije upande mwingine sasa, ukitoka kwenye human development uje kwenye swala la kielimu, japo nimeligusia hapo juu kwenye kiakili, lakini kielimu kwa kweli muziki unatusaidia katika swala la elimu kwa ujumla. Kwanza kwa kufundishia pia, tunatumia muziki sana kati ya njia zinazotumika kufundisha wanafunzi kwa urahisi ni muziki. Muziki tunautumia sana sisi walimu, pasipo shaka kila mtu anaweza kukubali. Unatumika kufundishia sana masomo karibu yote. Kwa mfano hesabu, unasema hivi, mtoto anaimba, naweza kuhesabu namba za msingi, naweza kuhesabu namba za msingi, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 nimemaliza. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 nimemaliza. Naweza kuhesabu kwa kurukaruka, naweza kuhesabu kwa kurukaruka. 2 4 6 8 10 nimemaliza. 2 4 6 8 10 nimemaliza. 1 1 3 5 7 9 nimemaliza. 1 3 5 7 9 nimemaliza. Naweza kuhesabu kwa kinyume nyume, naweza kuhesabu kwa kinyume nyume. 9 8 7 6 5 4 3 2 1 nimemaliza. Eye. 9 8 7 6 5 4 3 2 1 nimemaliza. Yes. Kwa hiyo mtoto anajifunza hapo, anaweza kuhesabu namba za msingi 1 mpaka 9. Anaweza kahesabu kwa kurukaruka, anazirukaruka zile nyimbo, zile namba. Anaweza kuhesabu kinyume nyume pia. Hiyo ni moja matumizi ya muziki katika kufundisha. Lakini tunaweza kujifunza mboga za wanyama Tanzania. Ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro na Manyara na Mikumi na kuendelea na kuendelea. Kuna faida nyingi katika elimu. Kiuchumi, pasipo shaka kila mtu anajua kabisa. Yaani hapa ndo penyewe kabisa. Muziki unachangia sana uchumi. Kuna shughuli nyingi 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 ambazo unaweza kuzifanya zikakuingizia fedha, ambazo ni shughuli za kimuziki. Hizo rahisi ambazo ni za haraka haraka, kutengeneza kitabu kama haka kidogo tu, ukiandika kitabu unaingiza fedha, ukitengeneza ngoma unaingiza fedha, ukitengeneza marimba unaingiza fedha, ukicheza cheza cheza tu unaingiza fedha, ukifundisha kwaya unaingiza fedha. Faida nyingi nyingi kiuchumi, unaingiza fedha. Hiyo pasipo shaka ilitugusa wote kwa kweli. Yaani ukiuza kanda, ukirekodi, ukifanya nini, unaingiza fedha. Kwa hiyo muziki una faida kubwa kwenye swala la uchumi na mambo mengine unaweza kuongezea. Swala lingine ni swala la ajira. Mtaalamu mmoja anaitwa Sheffield anaeleza careers 96 ambazo zinapatikana katika music industry, katika tasnia ya muziki. Yaani kuna aina ya kazi za kimuziki tofauti tofauti, ziko 96 ambazo mtu anaweza akaajiriwa. Anaeleza ukipata hicho kitabu kinaitwa Career Opportunities in Music Industry cha mwaka 2000.
na 10. Ukitaka kitabu naweza nikakutumia ukakipata. Huyu jamaa anaeleza kazi mbalimbali mle nyingi. Sisi kwenye grupu letu hili tunafanya kasehemu tu kamoja tu ka gospel music au church music. Bado tunafanya gospel music na church music, vitu viwili hivi tu. Tumeacha kazi nyingine zipatazo ngapi? Ngapi? Okay, kadhaa, kwa sababu ndani ya church music na gospel music humo ndani kuna vitu vimegawanyika gawanyika, kuna kazi humo, shughuli zimegawanyika gawanyika ambazo mtu anaweza kafanya. Kanisani kwa mfano, kwenye church music unaona tu kuna wanaopiga tarumbeta. Wale wapiga tarumbeta ni sehemu ya ajira yao. Kuna anayepiga kinanda pale mbele, hiyo naye ni sehemu ya kazi. Kuna anayeimbisha tu pale mbele, anaongoza, yani ni ajira. Kuna kwaya ni ajira. Kuna vitu vingi muziki. Kuna worship, kuna praise and worship ni ajira ile. Wale watu wewe waambie waje pale wao wanaimba tu, wanaimba tu. Kuna praise and worship nyingine zina wapiga magita kutoka Kongo. Sasa wewe niambie, umchukue mtu kutoka Kongo aje pale kanisani au anakupigia gitaa kwenye praise and worship akupigie bure, ni kitu kinachowezekana? No, hakiwezekani. Ile ni ajira. Kwa hiyo ukifanya kwa bidii unapata ajira, ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo huyu jamaa Shell anaeleza juu ya kazi 96 ambazo mtu anaweza kafanya akaajiriwa kwa shughuli tu ya muziki na maisha yakafanya nini, yakaenda. Matumizi mengine anasema kuna mtu anaitwa Eric Christensen, huyu ni Mdenmark, anaeleza katika kitabu chake cha Music Listening, Music Therapy, Phenomenology and Neuroscience. Anaeleza kwamba muziki ni tiba. Ukisoma kitabu hiki vizuri cha huyu jamaa Eric, utajua ni namna gani muziki unatumika kama tiba. Hey, sio tu vidonge hospitali au zile dawa za kienyeji, miti shamba. Hapana, kuna magonjwa mengine yanatibiwa kwa muziki tu. Ukipigwa muziki hapa mtu anapata unafuu na anapona. Muziki ni tiba katika majeraha ya moyo pia. Tunatumia sana mtu akifiwa. Najua mtu yule amepata uguo la moyo, ameumia, ameondokewa na mtoto, ameondokewa na baba yake, ameondokewa na mwenzi wake, tunamfariji kwa kutumia muziki. Ni tulizo la moyo. Sasa ukisoma kwenye kitabu kingine cha mtaalamu mwingine anaitwa Holden Peregrine mwaka 2000, kinachoitwa Music as a Medicine, Music as Medicine. Ukisoma naye humo ndani utajua ni kwa namna gani muziki ni tiba. Kitabu na chenyewe kipo, unaweza kupata. Unatibu muziki tu, unaweza ukamwimbia mtu na kufanya nini akapona. Kwa ufupi, nimeona nizungumze hayo juu ya matumizi ya muziki au faida ya nini za muziki. Zipo nyingi na nyingi na nyingi, ninyi mnazijua, mnaweza mkachangia. Baada ya kusema hayo, sasa nije moja kwa moja kwenye jambo la pili ambalo nisema la kwanza nitaeleza faida na matumizi ya muziki. Lakini kitu cha pili ambacho nitamalizia ni swala la mambo yanayofanya muziki ambayo kidogo tulijadili siku ile. Nakumbuka watu walichangia, lakini katika vile vitabu nilivyowapa, kitabu cha Ndumbaro na kitabu kile kingine cha Kiingereza, Ndumbaro yeye anaeleza kwamba mambo yanayofanya muziki yako matano. Lakini kuna mtu mwingine huyu Mali anasema hivi mambo yanayofanya muziki yako sita.
Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Felix Jean mwaka 2000 katika kitabu chake kinachoitwa Music the Art of Listening, ukurasa wa 5 mpaka 45, yeye anasema hivi, muziki umeundwa au umefanywa na mambo matano kama anavyosema Ndumbaro. Na vitabu vingine ukisoma kusoma wanacheza hapo kwenye tano na zaidi, tano na zaidi. Sasa mimi kwa leo nimepitia tu hawa watu wawili, Ndumbaro na huyu Felix Jean. Kitabu chake hiki hapa. Ukipata kitabu basi pata kitabu pia ni kizuri sana, na ni sio cha siku nyingi, sio cha siku nyingi sana, cha mwaka 2008. Ukipata vitabu basi utajifunza ni mambo gani yanayofanya muziki. Sasa twende moja kwa moja mambo yanayofanya muziki. Kama tulivyokuwa tumezungumza, mambo yanayofanya muziki yapo matano. Ukisoma kitabu cha Ndumbaro ukurasa ule wa kwanza, anasema mambo yanayofanya muziki. Anasema muziki una vipengele vifuatavyo. Kwanza kuna sauti, pili kuna gani, tatu kuna rhythm, nne kuna mwendo na tano kuna mwafaka. Kwa tunaotumia vitabu vya Kiingereza, na kwa kweli muziki ukitaka ujue sasa, yani inabidi ujitahidi tu kote kote tu. Mara nyingi tunatumia Kiingereza Kiswahili, sasa tunafanyaje? Lakini tujitahidi kujua vitu vyote, na baadaye tutazungumza. Huwa tunachanganya sana, tunachanganya sana, alafu misamiati mbalimbali wakati mwingine inakuja kuchanganya, maana kuna Kiingereza cha Mwingereza, kuna Kiingereza cha Marekani, alafu kuna Kiswahili chetu. Utakuta kuna minimum, kuna same grief, kuna whole note, kuna quarter note, kuna crochet, kuna quiver, kuna eighth note. Vitu vyote hivyo unatakiwa uvijue, uvichambue, ujue tofauti zake ni nini. Sasa mada na itakayofuatia ndio tutazungumzia hivyo. Kwa hiyo nilichokuwa nazungumzia, nasema hivi mambo yanayofanya muziki kwamba kuna sauti ambayo ni sound, gani wanaita melody, alafu rhythm yaani mkongosio, alafu mwendo ni tempo, alafu kuna mwafaka yaani harmony. Na sauti ni nini? Tuanzie hapo. Sauti ni kitu gani? Anasema hivi, imeelezwa hapo juu kwamba si kila sauti ni muziki, isipokuwa tu sauti yenye kuwa na mitetemo linganifu ndio unaitwa muziki. Sauti katika muziki yaweza kuwa ya mwanadamu au ala au kifaa na nyingine yoyote ya muziki, kwa mfano ngoma, zeze, tarumbeta, kinanda. Kila ala ya muziki ina sauti tofauti na ala nyingine, na tofauti ya sauti hujulikana kama mpambanuo wa sauti. Sasa tunapozungumzia sauti katika muziki, kuna sauti za aina nyingi, kuna sauti za ndege, kuna sauti za nini. Anasema kwa mfano ukidondosha sahani chini italia pacha. Kwa kweli ule sio muziki, ila ni kelele. Zile ni nini? Ni kelele. Lakini anasema muziki ni sauti linganifu. Lazima kuwe na linganifu au sauti zilizopangiliwa. Huo ndio unaitwa muziki. Hiyo hiyo sahani kwa mfano ukiichukua halafu ukachukua kijiko ukawa unagonga kwa ulinganifu ten ten ten, tayari ule unakuwa ni muziki, kwa sababu Inakuwa ni sauti inaenda kwa utaratibu fulani. Lakini ikidondoka tu kutoka mezani kadondoka chini, ule sio muziki tena. Ila pale ikichukuliwa alafu ikawa inagongwa kwa utaratibu, hiyo inaitwa muziki. Na katika swala la sauti tunasema hivi, sauti huweza kupangiliwa katika alama fulani au katika nani fulani, katika alama fulani ambazo tunazitumia. Hizo alama tunaziita noti. Zile noti ndo sauti. Hizo noti zikiweka katika mpangilio, zikipangiliwa, basi zinaleta muziki. Na hizo alama za noti zinaweza zikawakilishwa kwa mfumo au kwa aina kama tatu muhimu ambazo kidogo nimezisoma. Unaweza kutumia sauti katika alfabeti, katika mfumo wa alfabeti ambazo ni do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Lakini unaweza kuzitumia katika alfabeti zile nyingine ambazo C D E F G A B C. Lakini unaweza kutumia namba katika vitabu vingine wanatumia namba tu 1 2 3 4 5 6 7 8. Kuna baadhi ya vifaa vya muziki ambavyo tunatumia namba kama tarumbeta, tunatumia namba. Ile namba zile ukibonyeza bonyeza basi tayari muziki unatoka. Filimbi kama hii, ukichukua filimbi kama hii ina vitobo 1 2 3 4 5 6 7 8. Sasa hivi vitobo hivi ni namba hizi, unacheza tu na hizi namba, ukizipiga hizi namba hizi 1 mpaka 8 hizi zinakuletea kitu, zinakuletea muziki. Kwa mfano nimecheza tu na namba. Kwa hiyo unaweza ukatumia namba, unaweza ukatumia herufi do re mi fa sol, unaweza ukatumia hizo C D E E F G. Hizo ndio sauti tunapozungumzia swala la sauti. Kwa hiyo anasema hivi, sauti ya kifaa kimoja hutofautiana na sauti nyingine. Kwa mfano sauti kinanda inatofautiana na sauti ya filimbi, sauti ya ngoma inatofautiana na sauti ya zeze. Huo utofauti huitwa mpambano wa sauti au timba. Kitu kingine kinachofanya muziki ni gani? Gani au tumesema melody. Gani ni mfululizo wa sauti yenye mlingano ambao hufanya wimbo. Kila wimbo una mfululizo wa sauti tofauti na wimbo mwingine. Zile sauti sasa ambazo tumesema zinawasilishwa katika alama, ambazo hizo alama zinaweza zikawa katika namba, zinaweza kuwa katika alfabeti. Anasema zikiweka katika mfululizo fulani, mpangilio fulani wa ulingano, basi zinatengeneza kitu kinaitwa melody. Na melody ni kitu gani? Msingi wa kanisa ndiye Yesu Bwana, kiumbe kipya chake alipenda sana, kutaka litafuta alishuka chini, naye kwa kuja kwake akafa mtini. Hiyo ni melody ya mahali fulani. Melody ni sauti moja. Mtu akiimba ile sauti ya kwanza, na hasa mara nyingi ni sauti ile ya kwanza ndio melody tunasema. Bwana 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 wa majeshi tunaye, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Bwana, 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 Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Bwana, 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 Bwana wa majeshi tunaye. Melody, sauti moja, mfululizo wa sauti tofauti na mfululizo wa sauti, kwamba kila wimbo una melodi yake. Kwa mfano, anasema hivi gani ya wimbo wa vijana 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 tayari, vijana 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 tayari kulitumikia taifa taifa taifa, kulitumikia taifa taifa Tanzania. Hii melody ni tofauti na hii Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake. Ni tofauti. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Hiyo ndio melody au gani. Kitu kingine kinachofanya muziki ni rhythm. Rhythm, kwa Kiswahili wanasema mkongosio, au mdundo. Mdundo ule mdundo ni mdundo wenye kuwa na idadi sawa na mapigo katika kipimo, measure. Idadi ya mapigo yaweza kuwa mawili, matatu, manne na kuendelea. Kwa hiyo rhythm au mkongosio ni jambo muhimu sana katika muziki, na mtihani iliyo migumu katika kujifunza muziki kwa mtu anayejifunza muziki ni kwenye rhythm na kwenye sauti, kutofautisha hizo do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do do so mi do re mi fa re ti do. Hizo kutofautisha, yani mtu anaimba do re, anaimba do na yenyewe mi, anaimba re, ni kazi. Lakini kwenye rhythm sasa ni haya mapigo haya makofi, kupiga, kwenda na mwendo, ni vitu ambavyo ni vya msingi sana katika muziki. Mwendo, nyimbo huimbwa kwa miendo mbalimbali, mwendo wa haraka haraka au mwendo wa taratibu au mwendo wa polepole. Na katika hili sasa, kwenye mwendo kuna misamiati mbalimbali ambayo huwasilisha au huwakilisha mwendo unatakiwa uende namna gani, haraka au taratibu. Kuna misamiati yake. Pasipo shaka hili neno mwendo au tempo halina shida, pengine tutajadili zaidi. Kitu kingine ni mwafaka. Tunaposema mwafaka tunamaanisha nini? Mwafaka ni sauti linganifu mbili au zaidi zinazosikika kwa pamoja au kwa wakati mmoja. Sauti mbili au zaidi zinaposikika kwa pamoja, kwa mfano kinanda unapokuwa unapiga batani tatu au batani mbili, tunasema huo ndio mwafaka. Zinatoka sauti mbili au tatu kwa pamoja, huo ndio unaitwa nini? Mwafaka. Baada ya kusema hayo, ninadhani kwa leo itoshe. Nadhani kwa leo itoshe. Labda ni wachie kakazi kidogo, pamoja na kujadili haya niliyosema sasa mwanzo mpaka hapo. Basi niwaachie ka homework kidogo, kila mtu afanye. Kwenye mjadala huu tutaongezea, tutaboresha. Mimi ni mwongozaji tu, nilikuwa naonyesha tu dira kwamba tuende wapi, tunaelekea wapi. Sasa mingi zaidi tunayo sisi hapa, bila shaka tutachangia. Nitaacha maswali kama manne. Swali la kwanza, nataka utaje kazi 20 katika tasnia ya muziki. Kazi 20 au ajira 20. Mtu anaweza akaajiriwa katika sehemu mbalimbali.
ambazo ziko ndani ya muziki. Hebu zitaje hizo. Swali la pili nasema eleza faida za muziki katika nyanja nne za makuzi ya mtoto. Eleza nyanja nne katika makuzi ya nini? Ya mtoto. Swali la tatu linasema eleza aina za muziki unazozifahamu. Ili tuweze kujua sasa matumizi ya muziki, faida ya muziki, ni lazima tujue aina ya muziki huo. Sijui kuna bongo flavor, sijui kuna nini, sijui kuna gospel music, sijui kuna rock, sijui kuna blues, sijui kuna nini, kuna vitu vingi. Sasa eleza hizo aina za muziki unazozifahamu. Sisi kwa hapa tuna sehemu kidogo, lakini katika kundi hili kuna watu wanafanya hata shughuli za muziki tofauti na gospel music na church music wanafanya. Sasa unaweza kukuta mtu humu ndani kwenye kundi ana kipaji hicho, ana kipaji cha aina fulani ya muziki. Wakati watu wanajitambulisha humu ndani, wengine wanajitambulisha wakasema wengine mafundi useremala, wengine mafundi ujenzi, wengine mafundi uwashi, wengine wakina nani, wengine nani mbalimbali zimejaa, wengine wanasheria, wengine nani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unajiongezea kipato kwa aina fulani ya muziki ambao ulikuwa hujui, kumbe upo na wewe una talent, una kipawa hicho. Kwa hiyo ni vizuri tukajadili aina za muziki na inafanyikaje. Tuna share experience, tuna share mawazo, tunajengana kwa faida ya kundi na kwa faida yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tutaje, tueleze aina ya muziki unazofahamu. Unajua tunaweza kama tunasema muziki, muziki, kumbe hatujui hata aina zake. Hatuzijui. Unauliza wewe mwanamuziki, hivi unafahamu muziki fulani, aina fulani ya muziki? Ah, sijui. At least wewe unajua aina fulani za muziki, hata kama 10 hivi wewe unazifahamu, unaweza kumuelezea mtu wewe ni mwanamuziki. Sasa wewe ni mwanamuziki kweli umeiva. Kwa hiyo nitaomba tueleze aina za muziki tunazozifahamu. Na swali la mwisho tutaelezea faida mbili tu za muziki kwa kila nyanja zifuatazo. Nyanja ya uchumi, muziki una faida gani kwenye nyanja ya uchumi? Kwenye nyanja ya siasa, muziki una faida gani au una matumizi gani kwenye nyanja ya siasa? Kwenye ajira tutaelezea, kwenye utamaduni tutaelezea faida mbili kwa kila kundi, na elimu, kielimu muziki una faida gani? Niwatakie siku njema na Mungu awabariki. Amen.